Kanisa, watoto wa kanisa, kila mtoto ambaye anajijua kama ni mtu wa Mungu au anaamini Yesu, namna gani wewe ambaye unajijua kwamba uko mtoto wa Mungu unaweza kubali kukula chakula pasipo kuiombea? Unajivunia nini? Unajivunia nani kusudi utumie chakula pasipo kuombea? Maana mtu anaweza kujiroga kwa chakula ambao anakula. Wengine hudanganyika, wanazania ya kwamba sababu tunakula chakula ambao ilifanyiziwa iko mumabwati, hasa watu ambao wanaishi katika miji ya kizungu, wanapouza chakula wanajivunia, anauza embe iko mubwate, anauza anana iko mubwate, anauza sardini msamaki iko mubwate, anauza nyama iko kubwate. Anapoenda kuuza anaitumia hiyo samaki na pasipo hata kuiombea. Sikia, Biblia inasema hivi, chakula chote ambacho utakitumia usipokiombea, hiki chakula ni kichafu. Sikia, kuna watu duniani wanazania ya kwamba chakula kichafu ni nguruwe, chakula kichafu ni chenye kinalika pasipo kuchinjwa wala kumwaga damu. Lakini Biblia inasema zaidi ya ile, chakula kichafu ambao unakikula ni chakula ambao unakikula pasipo kukiombea. Hebu mtu wa Mungu yeyote atakayesikia neno hili kwa mbali wala kwa karibu, ujue ya kwamba neno la Mungu linasema chakula kimetakaswa tu ni kwa maombi. Hakuna chakula cha kukataliwa badala ya nyama ya mtu. Hakuna chakula duniani ambayo inaweza kukataliwa, lakini Biblia inasema vyote vimetakaswa ni kwa maombi tu. Kwa nini unajivunia nani? Kwa nini unauza chakula? Hasa zaidi walimaji, anajivunia sababu alilima shamba, anajua alipanda sombe na matembela na malengalenga na vimboga. Anapoenda kuvuna analeta nyumbani, anapiga eko, anakula huku akifukuzia, anajivunia sababu ni chakula ambayo niliilima kushamba. Ni kweli, lakini ujue ya kwamba wewe unalalaka kunyumba na chakula inalalaka nje. Unajua yenye kufanyika usiku kwenye chakula inalala nje. Sikia, hata kama ni maji, kuna watu ambao wanakunywa maji ambayo iko kapsile, anasema njo opi. Ni kweli, ni safi kumwili, ni safi nje, lakini ya ndani hauijui, na haukujua ya ndani, ujue ya kwamba na ya nje hautaijua. Haleluya! Kanisa, hii mwaka tunapenda kusaidia taifa ya Mungu. Mtu yeyote usijivunie asema njo opi. Hasa leo mamodele maisha kutuletea chakula yote iko inafungwa, kunakuwa maji, kunakuwa mave, anaenda anauza sababu iko na franka, anafungula tu na anaanza kunywa. Ah, no, iko safi, ilipita mwizini. Ungejua bale basataniste biko banatumika kuile maizini. Unazania ya kwamba wako wanapenda wewe, unazania wanaifanya ingine kwa zamiri safi. Haujue kama watu wanarogwa sababu ya chakula, sababu ya kinywaji ambao aliweza kutumia. Alikula, alikunywa pasipo kumwonyesha Mungu, anakunywa vitu vichafu. Wenye kufanya ile kazi, wewe ujue ile izine nani aliitengeneza. Unajua ni mtu wa imani gani? Unajua ni mtu wa aina gani? Unajua mafikara yake yenye kufichwa nyuma ya kile kenye yeye alikitengeneza chenye wewe leo unaona kama kwako ni msaada, yenye inakufanya wewe kupatie kiburi, sijue ujinga, kusudi uende ukauze chakula sababu iko kubwati. Unafika tu balitia ni kuizina iko safi. Wanajua yule balozi bakubwa, bachawi bakubwa benye kutega mitego nyuma ya chakula. Sikia, usipojua yenye kupitikana usiku, ujue ya kwamba na mchana batakuonea. Tunaomba kila mmoja ambaye atakuwa anapenda kula chakula lazima akitakase. Biblia inasema ya kwamba chakula kimetakaswa ni katika kuomba tu. Kwa nini unakula pasipo kuomba? Yesu mwenyewe hakuwahi kufanya kitu Pasipo kuombea chakula. Alifanya miujiza, akazidisha mikate, akazidisha samaki, lakini mbele ya kule Biblia inasema Yesu alikuwa akiinua chakula, anasema Baba, ukitakase, ninakibariki hiki chakula. Wewe nani ndugu, unajivunia nini? Kiburi cha uzima kisiache kinakuroga. Kiburi cha utajiri kisiache kinakuvuruga. Kiburi cha ujuzi na masomo kisiache kinakuharibu. Maana wengi wameharibiwa kupitia vinywaji, kupitia chakula. Wanajivunia ya kwamba sababu tuko na mali, tutaenda kusoko, tutauza karanga, tutakula. Anaikula pasipo kuombea. Haujue ya kwamba kuna watu ambao wanauzisha mavi ya mbuzi sokoni na unaiuza unasema ni karanga. Haujue ya kwamba sokoni kuna watu wanauzisha mafuta, wewe unauza asali mafuta na kumbe unauza damu ya watu. Angalisho, tangu leo ujue ya kwamba unapotaka kula chakula lazima ukiombee, ukibariki. Na ijapokuwa mimi nakula ugali na somo, haina mafuta, haina chumvi, lakini mimi lazima niombee, vita Kristo ingie ndani. Ijapokuwa ninakula chakula kibaya, hakiko cha kupendeza, hakinuki harufu nzuri ya kuvutia, lakini pamoja na maombi tutapata afya, pamoja na maombi kitatakaswa. Hebu uangalie chakula unachokikula, kwa nini hakikupatie afya inayofanana na chakula unachokikula? Maana wakati unapokula unazania ni chakula, kumbe unakunywa sumu. Na ndiyo maana hata afya ni ya kuzorota, hata afya haimaanishi, haiko sawa na chakula unachokikula. Kanisa, mwaka hii mtoto yote wa Mungu atakayesikia kwa mbali wala kwa karibu, hauna ruhusa kukula chakula pasipo kuiombea. Aijapo watu wamekwisha tangulia kuanza kuikula, wewe usiwe haraka ukibariki. Ni afadhali kichache pamoja na amani kuliko kula kingi ambacho kitakuzuru kesho.